Stendi. Anita na Kristo. Tupo na Anita.
Uko sehemu gani?
Anita ndo ana. Yupo kwenye mkoba.
Nataka itoke na upako humu, ndio maana nimesema. Nataka nikaweka ndani na maana yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tuendelee na kazi kuendelesha. Naomba hebu mwaite majina yao wapange foleni hapa, afu mseme neno tuendelee.
Haya, nasoma.
Umebadilisha nguo tayari?
Sijui.
Wa kwanza Christina Kaspari Ponela, wa pili Yusufu Langson Mwangomale,
Nikushikie simu.
Langson Yusuf anabadilisha nguo mara moja, twende. Ita mwingine.
wa tatu Ndimwabuke Mwakatobe,
Sawa, nabadilisha nguo.
wa nne Obadia Odiani Chindeta,
Ah, subiri hizo ndo naingia nazo mtoni.
wa tano Piles Kenneth, wa sita Zubeda Msangi,
Unaonekana
wa saba Agnes Joseph, wa nane Ana Bukuku, wa tisa Feda Abdalla, wa 10 Neema Ama, wa 11 Stella Filimon Mwasomola, wa 12 Johari Kenneth Haule, wa 13 Dorin Kenneth Haule, wa 14 Maria Henry, wa 15 Magdalena Mazoezi Moses, wa 16 Jonathan Mwakapiki, wa 17 Abdul Athman, wa 18 Sofia Clement, wa 19 Pius Kipanta, wa 20 Edwin Moses Gowele, wa 21 Erasto Henry Kiando, wa 22 Barnabas London, wa 23 Enerise Yohana, namba 24 Veronica Frank, namba 25, namba 26, namba 25 Salumu Ramadhani, Salumu Ramadhani, namba 26 Roida Mwamakamba, namba 27 Janet Mwakisole, namba 28 Pendo Anton, namba 29 Aisha Athman, namba 30 Bruno Eric, 31 Sofia Mohamed, 32 Anatalia Alobegate, Bruno Eric.
tayari? Tayari? Sasa baada ya haya naomba tusome neno la Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8:36 hadi 39.
Nitakutandika.
Jambo la kwanza, Biblia inaonyesha kwamba kubatizwa ni maamuzi, kwamba mmeamua wenyewe kubatizwa bila lazima. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuna kizuizi cha mtu asibatizwe maana mtu ameamua. Lakini jambo la pekee na la mwisho ni kwamba wakati amebatizwa mwendo wake sio kwamba utafurahi kwa furaha kubwa. Kwa hiyo ubatizo ni furaha, ubatizo sio huzuni. Na kwa kuwa mmejifunza tayari mambo mengi, kwa hiyo sina sababu ya kwenda na mengi, lakini naomba muone dhihirisho kwamba kubatizwa ni maamuzi, na maamuzi sahihi kuchagua yanapendeza sana. Mungu awabariki kwa sababu Biblia inasema kwamba tunapobatiza tunakufa na kufufuka. Kumbuka kwamba tunapoingia kwenye ubatizo na kwenye maji, hata kama ulikuwa unaumwa, unarudi umepona kwa jina la Yesu. Na ndio maana ya ubatizo. Amen. Ndio maana ubatizo. Sasa naenda kuingia, naingilia hapa. Na niombe sasa. Nitoe mfano kwanza kabla hatujaanza. Naomba nitoe mfano. Tunapobatiza, naomba tusigombane. Sawa? Tukigombana tutazama wote humo humo. Na hakuna mtu atakaye kuzamisha ukabaki mle mle. Unashika mikono hivi, hebu shika mikono hivi. Unashika mikono hivi alivyoshika. Alafu kwa sababu kimo chetu sio kirefu sana, unapiga magoti. Alafu unazamishwa. Usigombane, unazamishwa, alafu unainuliwa. Sawa tena? Kwa hiyo usianze kugombana kama mtu anakuzamisha na anataka kukanyagia huko huko. Tunaona mwenzenu kwa mwili, kwa hiyo msije mkamzamisha humo. Sawa tena? Amina, amani kubwa. Amina. Sasa naomba tuanze. Tutakuwa tunatembea polepole kutoka pale chini. Sasa tuanze kutembea polepole, tuende sasa. Twende pamoja. Tembea polepole, haya ni maji. Wakati tunaendelea na ubatizo, tutakuwa tunaendelea. Sana. Salama wengine watakuwa wanapokea, tunawapokea hapo ili mtu salama. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu umekuwa mwema. Naenda kwanza harakati hii ya ubatizo Mungu. Naomba Mungu bariki ubatizo huu. Kila anayebatizwa Mungu kutane naye katika utukufu wako na uzima. Naomba afya ijitokeze kwa wagonjwa, baraka zijitokeze kwa wasio na baraka, mafanikio yawe juu yao kwa neema yako. Asante kwa sababu Mungu hautapungua katika maisha yao kwa utukufu wako. Ninakubariki Mungu wangu naye kwa sababu utakutana na watu wako katika ubatizo huu kwa neema yako. Ni katika jina la Yesu Mwokozi Bwana kushukuru. Amen. Uwe na amani kubwa. Ruhusa kwa neno na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Zama, zama hivi, zama. Zama. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, mbariki na mtunze katika maisha yake yote. Amen. Obadia Petro na kubatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea neema yako.
Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu naomba ukumbuke pamoja naye na baraka pamoja naye. Usimwabadilisha Amen. Barikiwa. Sala na kubatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, mkumbuke Veronica, uwe pamoja naye katika maisha yake yote. Mungu bariki na kumuinua na safari yake iwe salama kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Barikiwa.
Nini?
Amina.
Kuna chekundu.
Chris Kibanta na kubatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yule
Kwa jina la Yesu Mwokozi na kubariki Mungu pamoja nao akutunze na mambo yako yakanyoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu Mwokozi na kushukuru. Amen. Funga wenzako wanapofanya. Tunaenda wapi? Kwenda kuishi. Wapi kushika? Wala usigombane. Ukidhania lakini amen. Sawa? Mungu akusikie mara. Bwana haone. Na kubatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina naye. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, mkumbuke kijana huyu mkono wako pamoja naye kwa jina la Yesu Mwokozi, na msingi wa Baba. Asante kwa Mungu. Amen. Wanawake naye. Namna jipe jina lako. Stella Filimoni Masomola na kubatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kama Yesu Kristo alivyobatiza mtoni wa Yordani. Kwa jina la Yesu nakubatiza. Damu ya huku.
Aliponifia mtini. Mwana wa Mungu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ya thamani. Uniokoa. Makosa. Uniendesha. Uniendesha wokovuni. Mwana. Mwana wa Mungu.
Yesu wa neema, Bwana wa majeshi, kwa kubatizwa mahali hapa kwa wewe Mungu kupitia kuhani wako. Asante kwa sababu Mungu mfalme wa haki, Jehova, tunaamini kwa neema yako Bwana ya kuwa Mungu ameuzika utu wa kale na Bwana Yesu wa neema amekuwa wapya tena katika wewe Kristo. Ninakuinua Bwana wa majeshi, Mungu uliye mkuu, kwa ajili ya ibada hii Bwana wa neema ambayo Mungu umeifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya kuhani wako Bwana Jehova Mungu, sifa zikurudie wewe na kuachia mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa wote waliobatizwa Bwana, tunategemea neema yako ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili Mungu ya maji haya, Bwana wa neema, mfalme Mungu uliye mkuu. Bwana, tayari tunayaweka kwako kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Yakaendelee kutumika Mungu Bwana wa neema kama mfalme Mungu uliye mkuu ilivyokuwa hapo awali, kwa ajili ya utukufu wa jina lako tumeomba.